Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
Sheikh, naomba kuuliza, maana sisi tulikuwa sunna ikija ilikuwa kwenye khilafi. Mara ya kwanza tukawa vizuri, wakaja watu wakasema kuvaa jinsi ni haramu, jinsi ile jinsi ni Uyahudi, tukazichoma.
Kuvaa jinsi suruali.
Wakaja wakasema TV haramu, tukazichoma. Wakaja wakasema taasisi haramu, tukakimbia. Sasa tena mambo tuambieni, tunafikishwa wapi sheikh wangu? Maana hatujui tunaenda wapi. Mwisho tumekwama kabisa, tunaomba jawabu.
Haya, kwa ufupi ni kwamba elimu ni amana. Sheikh anauliza, zamani walikuwa watu ni makhurafi, wakalinganiwa, wakaijua sunna. Alhamdulillah, hiyo ni neema, neema kubwa sana. Allah akikupa taufiki, angalau tu akili yako ikawa inafikiria kuna kitu sunna, kuna misimamo, watu wanatakiwa wafuate sunna tu za Mtume. Sasa hiyo ni neema kubwa sana. Sasa baada ya hapo wakaja watu wakaanza kuambia watu kuvaa jinzi ni haramu, na watu walikuwa wanavaa majinzi. Basi kwa sababu watu wanapenda sunna, wakazivua wakaenda wakazichoma jinsi zao. Haya, baada ya muda TV haramu, watu wakatoa ma TV majumbani mwao wakayavunja wakayachoma moto. Baada ya muda taasisi ni haramu, watu wakayahama mataasisi. Sasa mzee anauliza, tutafikishana wapi? Leo hivi, kesho hivi, kesho lile. Sasa ndio nasema elimu ni amana. Haya mambo yote yanayouliziwa hapa ni mambo yote, ni mambo ambayo wanaoviona wamezungumza katika mlango wa ikhtilafu. Kuna upande wa kujuzu na kuna upande wa kutokujuzu. Sasa yule aliyepewa ile elimu akiifikisha bila amana, ndio atawafundisha watu TV zao, atawachomesha watu suruali zao, kwa sababu kuvaa suruali si haramu, ila itakapokuwa suruali imebana, imekamata kiasi cha kwamba inachora hajmu ya uchi wa mtu. Kuna baadhi ya watu wanatembea, unaona kabisa ile hajmu ya uchi wake ulivyo. Mwanamume huyo anatembea kiwa unaona sasa hajmu yake ile pale, na wanawake nao wanavaa, unaona zile hajmu zao. Sasa nguo kuvaa si haramu ikiwa, kwa sababu masala ya nguo yaingia katika masala ya adati, muhimu itimize masharti. Na wanasema baadhi ya maulama nguo haziingii katika sunna. Nguo wanasema baadhi ya maulama kama Muhammad bin Salih al-Munajjid anasema nguo haziingii katika sunna kwa sababu nguo ni katika mambo ya adati. Mtume alikuwa akivaa nguo fulani kwa mujibu wa watu wake, jamii ilivyo, ndo anavaa vile. Isipokuwa sasa kuna baadhi ya nguo kazifadhilisha, kuvaa kanzu nyeupe. Kwa hivyo tutaivaa kwa sababu Mtume kafanya nini? Kaifadhilisha, tuivae. Huwezi kunilazimisha mimi, wewe lazima nikatafute viatu vya Mtume kwa sababu Mtume kavaa viatu fulani, nikavaa hivyo. Ni ada ya watu wa zama zile walikuwa wanavaa vile. Sisi tunaelewana vizuri? Kwa hivyo mavazi kama mavazi ni katika mambo ya ada. Usije ukamwona kaingia hapa Nigeria na kanzu la Nigeria ukaanza kusema masufi yao, kumbe ni salafi mkubwa huko kwao. Sisi tunaelewana? Huko kwao ni bonge la salafi, lakini kwa sababu wa Nigeria ndo wanavaa mavazi yale, akaja nayo hapo, sote tukamtazama, mbona kavaa mikanzu hii hivyo? Haya ni mavazi tu, muhimu yatimize vigezo. Mwanamume usivae nguo nyekundu pure, hicho ni kigezo kimewekwa. Kwa hiyo wewe hata kama itakuwa ni kanzu imefika nusu ya magoti humu ya kisunna kabisa kwa urefu wake, lakini kwa sababu ni nyekundu tutakwambia hiyo haifai, kwa sababu kigezo kimekiuka cha rangi ya kuvaa mwanamume. Mnanielewa? Kadhalika hivyo hivyo mtu akivaa kanzu nzuri kabisa lakini ni transparent, inaonyesha ndani. Mnaelewa? Ile kitambaa chake kinaonyesha ndani, haijalishi imefika kwenye magoti, imefika kwenye nini, tutakwambia hii haifai. Kwa nini? Kwa sababu hii nguo ni shafafu, inaonyesha ndani, na hichi ni kigezo cha kisheria. Wahakadha wahakadha wahakadha.
Isipokuwa mavazi ambayo yamehusika hasa yajulikana haya ni ya makafiri. Yaani makafiri ndo wanavaa mavazi haya asili yao. Sisi Waislamu tutajiepusha hayo kwa sababu tumekatazwa kujifananisha nao. Tutamwambia Muislamu ni aula wewe ujiepushe na kuvaa nini haya mavazi. Ndio wakasema wanavyuoni, kwa mfano hayo mabantaluni, majinsi na mengineyo. Kwa hivyo wanavyuoni wakayaharamisha kwa sababu hizo za kuwa si katika ada zetu Waislamu. Na nielewa vizuri, tumeambiwa khalifu alyahuda wan nasara, jiepusheni nao wakhalifuni. Kwa hivyo tutawakhalifu, hatuvai majinzi sisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu haya yamezoeleka, waanzilishi wa yale ni nani? Ni watu fulani, lakini si haramu aslan, kwa sababu hakuna aya wala hadithi ya kuharamisha lile jambo. Na asili kanuni inasema al-aslu fil ashiya'i al-ibaha, asili katika vitu sio ibada, katika vitu ni halali mpaka ije dalili tuambie hiki ni haramu. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, yeye Allah ndio amekuumbieni vyote vilivyomo katika ardhi. Katika vilivyoumbwa ni mavazi. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika suratul A'raf kuhusiana na mavazi. Allah anasema amekuteremshieni mavazi yuwari sawat ya bani adam qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum warisha, enyi wanadamu tumekuteremshieni mavazi. Mavazi ni riziki kutoka kwa Allah. Kigezo cha mavazi yanayofaa ni nini? Yuwari sawatikum, kwanza kifunike nyuchi zenu, usivae nguo alafu ukawa kama hujavaa. Warisha, lakini pia ni pambo, unavaa umekaa vizuri, umependeza, ni mavazi umeteremshiwa na Allah. Lakini walibasu taqwa dhalika khair, vazi la ucha Mungu ndio zuri zaidi. Kwa hivyo unaona sasa, wewe huwezi kuniharamishia vazi mpaka unipe nini? Dalili. Kwa sababu hiki ni kitu si ibada. Hiki ni kitu si ibada. Unaambia jinsi ni haramu kwa hadithi hii, nitakuelewa. Lakini ukiniambia tu kwa sababu jinsi hiyo si haramu, hizo ni vigezo vinavyopelekea ni vizuri mimi nisivae jinsi. Tunaelewana mpaka hapo? Kwa hivyo ni nasiha, usivae jinsi. Kwa sababu gani? Waliokuja nazo asili wametambulika nazo ni watu fulani wasiokuwa Waislamu, basi usivae. Lakini ikitokezea ukavaa na ikakidhi vigezo vya kisheria, ikawa ni pana, haikubani kiasi cha kwamba wakati wa kusujudu kuna watu wakitaka kusujudu mtu hupata tabu, ukivuta vuta mpaka afanye vipi, na still akivuta kibuno juu kimekaa kinambana bana, na mwingine akavaa kifulana kifupi akisujudu makalio yale pale unaona, kisha naye ajidanganya naye aswali. Hakuna swala ya mtu ambaye uchi wake utaonekana. Anasema Sheikh Al-Albani katika madhara makubwa watu wanaswali shepu ya makalio. Sasa mwanamume mzima shepu ya makalio imejichora, wewe umevaa jinsi unaswali. Sasa hili umelisababisha kosa, umelisababisha wewe, ulikuwa usivae hivi, kwani lazima uvae jinsi? Kwa hiyo wakati huo si haramu kwa dhati yake, ni haramu kwa yale mambo yanayokuja kuja pembeni. Tunaelewa na sio? Hivyo hivyo TV. Si haramu TV kama TV, ila ni haramu kwa yale utakayoshuhudia kwenye TV, kwa muda utakaopoteza kwenye TV. Usomi Qur'ani, humdhukuru Allah, wanaoviona kusema ni aula isiyekwo. Si kwamba TV ni haramu, lakini kwa yale madhara yanayoonekana kule, utaangalia wanawake vichwa wazi, kisha uje useme, usemeje wewe? Asema kajileta mwenyewe. Kajileta mwenyewe na TV umeenda kununua wewe? Kwani kama usingeenda kununua angekuja humu ndani? Na wewe akawa muangalia, uangalia taarifa habari pale, mwanamama kabenua midomo yake afanya hivi na vile. Kwa hivyo wewe sasa waangalia mwanamke, waangalia nywele za mwanamke, waangalia matiti ya mwanamke kwa TV, kwa pesa ulienda kuzinunua wewe. Kwa hiyo ni kaa la moto umelipeleka mwenyewe nyumbani kwako. Na watoto wako wataangalia michezo, filamu, mwangalie Kanumba, wamwangalie nani na nani pale, kisha akitoka hapo na yeye Kanumba aangalie Rambo, jina la baba yake ni zuri kabisa, lakini atasema Muhammad Rambo, ajite hivyo mbele za watu. Huko nje ajulikana ni Muhammad Rambo ndio jina lake. Mtoto huyo, mtoto umeona ajifunga kitambaa kabisa kitandani kwenye kichwa nini, Rambo Schwarzenegger, si nani nani kamletea hivyo, umemletea wewe. Wanaona kwenye michezo mtu anabusiana, mtoto mwanamke na mwanamume, au watoto wa kike wanaona mishono, mavazi yanayovaliwa kwenye michezo na nini, naye ataka kuvaa.
Amsumbua baba yake, amsumbua mama yake, nani kampelekea? Wewe. Kwa madhara kama hayo tukaambiwa TV bora zisikuwemo katika majumba. Tunaelewana? Lakini hizo TV siku hizi zimekuwa madhara yake madogo kuliko nini? Kuliko simu. TV madhara yake madogo sana kuliko nini? Kuliko simu. Na walioharamisha TV wakatuambia tuzivunje, simu wanazo, na TikTok wanazo, na YouTube wanazo. Lau wangelikuwa hawana wasingelikuwa wanatuona. Wewe umeona wapi mimi nakula kenge na kuangalia video ni haramu? Ha? Umeona wapi tena inaonyesha wafuatilia, maana sio video fupi, ni video refu. Umeketi wafuatilia, wewe una raha wanitizame. Na kwenda narudi mpaka imefika mtu anakula kenge, ukaangalia video mpaka imemaliza. Video ni haramu, mbona unaangalia? Asema sijaangalia kwenye TV, lakini umeiangalia wapi? Kwenye simu. Ah, si ndio vile vile. Kwenye TV unaona kwa ukubwa, kwenye simu unaona kwa udogo. Kwa hivyo TV si haramu kama ni haramu kwa dhati, ila kwa sababu fulani zikapelekea wanaoona wafanyeje? Ndio tukasema elimu ni amana, wafikishie watu vizuri waelewe. Hivyo hivyo jambo la tatu limetajwa nini? Taasisi. Ah, taasisi ni haramu vipi? Hebu tupe maelezo mpaka tutosheke. Taasisi ni haramu vipi? Wakaja wakaharamisha, wakafanya nini? Sasa hivi taasisi na wao wanazo. Lakini jamaa walipokuwa wajanja wakasema hivi, kuna taasisi za watu wa sunna na kuna taasisi za mahizbi. Kwa hivyo zetu sisi za watu wa sunna zinafaa, za mahizbi hazifai. Ittaqillaha ya handalatal ida, mche Mola wako wewe kitango mwitu. Mche Mola wako. Kitango mwitu umejiita mwenyewe eh? Asema mimi ni handalatul ida. Haya, mche Mola wako. Tunaelewana mpaka hapo? Waambie watu kwamba wanaovioni wamezungumza kuhusu masala haya ni taasisi, ikiwa na hivi na hivi na hivi, jambo hili litakuwa ni haramu, na ikiwa na hivi na hivi na hivi, jambo hili litakuwa ni halali na juzu kwa taasisi. Mbona umeharamisha mataasisi hivyo ovyo ovyo? Baadaye ulipoelemewa ukaja ukasema taasisi ni sunnatun hasana. Ishatoka kwenye uharamu, ishakuwa ni sunna sasa. Subhanallah. Hivi alharamu lidhatihi inaweza kubadilika ikawa sunna? Usulul fiqh gani hiyo? Alharamu lidhatihi, uje umwambie mtu eti imebadilika. Alharamu lidhatihi tabakia kuwa ni haramu pale pale, labda alharamu lighairihi, hayo masala mengine pale, lakini wewe ulikuja kutuharamishia wewe. Alhasil mzee wangu ni kwamba usiogope wewe kuambiwa hiki ni haramu, hiki ni haramu, kila siku zikenda, kwa sababu elimu ni bahari. Leo hujui kwamba hiki ni haramu, ukija ukiambiwa kesho na waliokuzidi, pokea, madhali umepewa dalili, usiogope. Lakini ni kweli ni haramu, ndio sasa hiyo ni amana yangu mimi ninayekufikishia wewe, nikakwambia hili ni haramu. Mimi nataka kumcha Mungu nikufikishie ile elimu kwa amana vile ninavyotakiwa kukufikishia. Lakini wewe usiogope, jana, leo tena, kesho tena, haina shida. Sisi tunataka kwenda mbele ya Allah salama. Wewe leta tu tuambie haramu, tupe aya na hadithi. Haramu tutasikiliza sisi. Lakini ndivyo hivyo unavyotufikishia wewe, unamcha Mungu? Ndio swali liko hapo. Nadhani tutakuwa tumeelewana vizuri inshallah.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.